Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, katika siku ya leo tutakwenda kueleza kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika kufahamu biidhnillah tabaraka wa taala katika suala zima la uzazi wa mpango. Kaifa tahaddatha anha alquranu, vipi Qurani imeelezea katika swala zima la uzazi wa mpango. Je, ni katika jambo jaiz? Ni katika jambo ambalo linafaa? Ni katika jambo ambalo Qurani imelieleza katika hali ya ufasaha, au inakuwa katika mazingira ya hali ya aina gani? Hili ndilo jambo la msingi bihurmatillah tabaraka wa taala. Tunataka tufahamishane, tujuzane, tuilmishane, tupeane taaluma kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili kila mmoja aweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika Qur'an Allah tabaraka wa taala anatueleza hasa, anawaeleza wakina mama ambao wao ndio wamepewa jukumu la kunyonyesha watoto. Allah tabaraka wa taala ameweka hadhi ya watoto ifikie haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradaa, kwa maana miaka miwili iliyotimia kwa yoyote yule ambaye anayetaka kunyonyesha na mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ukienda katika ilmu al-ishara, kwa maana ilmu ambayo yenye kutoa ishara maalum katika suala hili, maana yake ikiwa kama Allah tabaraka wa taala ameweka ukomo uliokuwa maalum kwa mtu ambaye anayenyonyesha anyonyeshe haulaini kamilain, miaka miwili iliyokamilika. Maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala anatufundisha na kutubainishia ya kwamba inawezekana mwanamama akapumzika ndani ya miaka miwili, kisha baadaye biidhnillah tabaraka wa taala ikawa ni taratibu za kufanikiwa kupatikana kwa watoto kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa kuna mambo makubwa mawili ambayo ni ya msingi mno, na biidhnillah tabaraka wa taala nataka nieleze katika suala zima la uzazi wa mpango, katika taratibu zinazokubalika kisheria, katika taratibu ambazo Allah tabaraka wa taala anaziridhia, ili twende katika hali iliyokuwa bora na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, njia ya kwanza ni njia ya kuhesabu tarehe za huyu mwanamama. Hii njia tunasema katika mfumo mzima wa mwanamama kuna vitu vinavyoitwa ayyamul khisbi, yani mwanamama Allah tabaraka wa taala namna alivyomjalia ana masiku manane yanayoitwa ayyamul khisbi, kwa maana ni masiku ya neema, masiku ambayo manjamaa fiha kana sababan lilhamli, yoyote yule ambaye atakayekutana na mkewe ndani ya masiku hayo manane kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni moja katika sababu ambazo zitakazowapelekea huyu mke na mume kufikia natija ya kupatikana kwa mtoto biidhnillah tabaraka wa taala, tena kwa hali ya haraka mno. Lakini kadhalika mwanamama kwa namna alivyomuumba Allah tabaraka wa taala amemjaalia ana masiku 20 tunaita ayyamul uqmi, kwa maana ni masiku tasa, masiku ambayo hata mwanamama lau kama atakutana na mumewe katika masiku hayo, la yatimu hamlu ghaliban, kwa kawaida ujauzito kutunga katika masiku hayo ni aghlabu sana sana sana, ni jambo ambalo bila shaka linakuwa halitokei mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, ewe ndugu yangu, kama utakuwa unataka kupanga mpango, uzazi wa mpango, njia ya kwanza iliyokuwa bora na iliyokuwa sahihi ni wewe kwenda sambamba na tarehe za mwanamama. Tunaposema ayyamul khisbi, masiku ya neema, kwa maana tukasema masiku 20 ya neema, maana yake ni kuanzia siku ya 12 kwenda mpaka siku ya 16. Ya haya ni katika masiku manane, masiku ya neema, siku ya 12 kwenda mpaka siku ya 16. Na baadhi Ulama wanasema inakwenda mpaka siku ya 18 kwa sababu kunapatikana siku mbili ya kuwa zile jurthumatun manawiyatun hayya, yani zile chromosomes zinakuwa zipo hai katika sehemu ya rahmi ya kizazi cha mwanamama katika hali ya namna hiyo. Mathalan, mwanamama ametoka katika ada yake, tutahesabu kuanzia kutoka katika ada hiyo mpaka siku 12 kwa mazingira kama ya kuanzia siku ya 12, 13, 14, 15, 16, 17 na 18. Haya ni masiku manane ambayo tunaita ayyamul khisbi, ni masiku ya neema. Man jamaa fiha kana sababan lilhamli, yule ambaye ataikutana na mkewe katika masiku haya itakuwa ni sababu ya yeye kufanikiwa kupatikana ujauzito biidhnillah tabarak wa taala. Lakini nje ya masiku hayo atakayekutana na mkewe ni siku za starehe tu, hawezi kufanikiwa kupata ujauzito isipokuwa ni aghlabu sana kutokea hali ya namna hiyo biidhnillah tabarak wa taala. Hii ni njia ya kwanza ya kupanga uzazi wa mpango kwa kujua siku zile nane za neema ili kuziepuka kutofanya tendo la ndoa na kwenda katika siku 20 ambazo ni siku tasa ambazo hazizai siku hizi biidhnillah tabarak wa taala, ambapo ukidili na mkeo katika siku hiyo hapawezi kufanikiwa kupatikana kwa ujauzito. Hii ni njia ya kwanza katika njia ambazo zinazokubalika kisheria, hazina madhara kwa mwanamume, hazina madhara kwa mwanamke biidhnillah tabarak wa taala. Lakini njia ya pili ambayo biidhnillah tabarak wa taala kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala ni vizuri zaidi tuje tuibainishe kwa kina katika darsa linalokuja kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.